Watetezi wa haki za kijinsia katika kaunti ya Busia wanalalamikia kile wanachokitaja kuwa ongezeko la ufisadi katika mifumo ya utoaji ripoti kuhusu dhuluma za kijinsia. Wakizungumza mjini Busia wakati wa kikao cha ushirikishi wa umma kilichoandaliwa na jopo kazi kuhusu dhuluma za kijinsia, wanaharakati hao waliitaka serikali kuchunguza kwa dharura ufisadi ambao umeathiri utekelezaji haki za waathiriwa. Mshirikishi wa vuguvugu la End Femicide tawi la Busia, Tracy Anyango, alikariri umuhimu wa serikali kutangaza mauaji ya wanawake kuwa janga la kitaifa.
Tuna ufisadi mkubwa sana. Tukiangalia mambo ya dhuluma, kuna ufisadi mwingi sana. Kitambo kesi yako ifike kotini, umepitia shida nyingi sana, umepoteza pesa mingi sana, umedhulumiwa, umefukuzwa, umefanyiwa kila kitu. Na hapo unapata kina mama wengi wanaachia hapo. Anaenda polisi, wanamuongelesha vibaya, anaachia hapo. Unapata hata familia, wakati mama ananyanyaswa, unapata familia saa zingine hata kanisa wanakuingilia kukuambia huwezi kuripoti bwana yako, huwezi kuripoti baba yako. Na hiyo ni baadhi ya mambo ambayo yamefanya hili jambo kuendelea bila kukoma.
Still just calling upon the government to declare femicide a national crisis so that then action can be taken and put in systems and structures to ensure that perpetrators of femicide are held into account.